Bwana ni mwema wakati wote. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu wa chaneli hii ya The Signal For Flight TV, nipende kabisa kukukaribisha na kukualika wewe msikilizaji na mtazamaji wa chaneli hii tunapoenda kabisa kukuangazia leo matukio ya siku za mwisho na kukuonyesha wapi tumefika katika historia ya unabii. Basi nipende kukualika katika somo zuri la leo ambalo linasema amri 10 kulazimishwa kubandikwa madarasani. Narudia tena, amri 10 kulazimishwa kubandikwa shuleni madarasani. Basi niweze kukualika kama una nafasi tuweze kupiga magoti tuweze kupata ombi. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu, Baba uketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kuwa pamoja nasi mpaka masaa haya. Jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu umetulinda, umekuwa pamoja nasi, umekuwa pamoja na msikilizaji na mtazamaji tokea tumemaliza somo lililokwisha kupita na sasa umeturejesha tena salama. Jina lako litukuzwe. Bwana, masaa haya tunakuja mbele zako tukiomba rehema zako na msamaha wako mahali ambapo tulifanya ulegevu na hata kutoangalia alama za nyakati, tunaomba uturehemu Bwana. Masaa haya tunakuja mbele zako tukiomba uwezo wako, nguvu zako zikatuongoze, tukatende yote, tukajifunze yote chini ya utukufu wako. Na hata mtazamaji ambaye anasikiliza, iwe ni mara ya kwanza anasikia, basi akapate kitu ambacho kitaweza kumsaidia katika safari yake ya wokovu. Na mwisho Bwana, tunatamani sote siku moja tuweze kumlaki Yesu Kristo ambaye yuko karibu mlangoni anakuja. Tuwezeshe tujifunze salama, kuwa pamoja nasi tokea mwanzo hata mwisho, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo, amina. Basi mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, nipende kukualika twende hasa kwa kasi kidogo, maana hatutakuwa na muda wa kupoteza. Tuna vitu japo sio vingi sana, lakini tutaweza kuviangalia kwa namna ya pekee sana. Na leo tutaenda kubezi au kukaa kidogo katika kitabu cha Ufunuo ambacho ndicho kitabu kinatuonesha ramani, wapi tumefikia, wapi tulikotoka na wapi tunakoelekea. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, kitabu cha Ufunuo ni cha makini sana kuweza kuwa nacho, na leo tutaenda kukiangalia kwa umakini tena kuona utimizo wa unabii wa Biblia. Biblia inatueleza kabisa kwamba tunaishi nyakati za mwisho. Inatuonyesha kabisa kwamba tumefikia wakati wa mwisho, na nukuu ambayo tumekuwa tumeisoma kwa muda mwingi sana kwamba tusiache matukio mazito ambayo unabii umeweza kuyazungumzia, unabii umeweza kuyatabiri. Lakini cha kushangaza wapendwa, wengi ni wavivu mno kuweza kujua kwamba haya mambo yaliyotabiriwa yanapita. Wanakuwa kama hawajui. Naomba ninukuu kwanza hiyo nukuu kutoka kwenye kitabu cha Pambano Kuu kurasa wa 594, alafu tuweze kuona sasa kabla hatujaingia huko. 594 anasema hivi, kitabu ni cha Pambano Kuu, anasema hali kadhalika mambo yanayokuja mbele yetu yamefunuliwa mbele yetu kwa wazi kabisa katika unabii, kama yalivyofunuliwa kwa wanafunzi kwa maneno ya Kristo. Anasema matukio yanayohusiana na kufungwa kwa rehema na kazi ya maandalizi kwa ajili ya wakati wa taabu vimeelezwa wazi. Anasema lakini watu wengi sana hawajui kweli hizi muhimu kuliko kama zisingefunuliwa kamwe. Lakini watu wengi hawajui kweli hizi, mambo yote ambayo yanaenda kutukia, mambo yote ambayo upapa umeyapanga. Upapa umepanga mambo mengi, lakini watu ukiwafunulia wanakwambia kwamba hayo yalikwisha kupangwa, hayana maana, usijali hayo mambo. Lakini tunataka tukwambie kwamba Mungu amekwisha kutueleza, lazima tuyaangalie.
Lazima tuyapitie, tusiache bila kuyagusa. Unabii ndio unasema. Sikiliza, anaendelea kusema hivi: shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kuokolewa. Shetani anavizia kuwadaka. Ndio maana haya mambo yakielezwa, wengi wanakuwa nasema usimsikilize huyo. Watu wanapoyahubiri, wengi viongozi wanasema usimsikilize huyo, anatuogopesha, anawaisha muda, anapanga muda, anaweka muda, hakuna muda, ama hakuna masuala ya muda. Wengi wanajificha kwenye hicho kipengele, lakini Roho Nabii nasema matukio yote yamewekwa wazi, lakini yatawakuta wengi kana kwamba hayakuwahi kutolewa. Na Roho ya Nabii nasema kwamba shetani anavizia sakudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara. Washiriki wamekaa wakisikiliza mahubiri laini mimbarani ambayo hayawaamshi. Shetani ametulia mle, amedaka kila wazo la mhubiri ili ukweli usifunuliwe. Sikiliza, anasema shetani anavizia kudaka kila wazo ambalo lingewafanya kuwa wenye busara kwa ajili ya kuokolewa. Na hivyo wakati wa taabu, wakati wa taabu, wakati wa taabu utawakuta hawako tayari. Na ndicho ambacho kinachoendelea sasa hivi, mpenzi mtazamaji, nataka nikwambie wakati wa taabu ambayo mfano wake haujawahi kuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa. Kitabu ni cha Danieli 12 mstari wa kwanza. Biblia yetu inasemaje? Lazima tufike hapo mpenzi mtazamaji, ili tuweze kujua kwamba wakati huu utawakuta wengi hawako tayari, na Biblia imekwisha kueleza haya yote katika kitabu cha Biblia pamoja na Roho ya Unabii. Danieli 12 mstari wa kwanza anasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedali mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu mfano wake haukuwapo tangu lilipoanza kuwapo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Biblia inatueleza kwamba kuna wakati wa taabu unakuja, kuna wakati wa msukosuko unakuja ambao haujawahi kuwapo kamwe. Na wapendwa, nataka niwaambie, Biblia imekwisha kuzungumzia kidogo habari ya hii taabu inayokuja, lakini wengi ni wavivu mno hata kusikia. Wengi ni wavivu mno hata kutazama tu. Na wengi wanapoona masomo haya wanayaluka kwamba hawa wanaseti muda, wanaweka muda. Lakini nataka nikwambie wengi watakutwa hawako tayari. Na roho ya unabii imekwisha kutuambia kabisa kwamba shetani anavizia kudaka kila wazo la mtu ambaye anatamani hata kusikiliza. Nataka nikwambie wengi wakikuta video zinazoelezea haya, roho inawasukuma pita tu, sukuma juu. Lakini nataka nikwambie usiwe wewe. Masomo haya yatakuamsha kuliko unavyofikiri. Mungu atusaidie, hatutapoteza muda, hatutapoteza MB zako. Kwa rehema ya Kristo, Mungu akusaidie, ukweli huu ukakuamshe. Shetani amepanga kudaka kila wazo, lakini kuna sentensi moja muhimu hapo lazima nikuambie kwamba wengi sana hawazijui kweli hizi muhimu kuliko kama zingefunuliwa kamwe, kuliko kama yani wengi wengi hawajui haya mambo, yani kana kwamba yani hizi kweli hazijawahi kuwekwa wazi. Lakini nataka nikuambie mpenzi mtazamaji, tumekaribia nyumbani. Basi naomba twende kabisa katika kitabu cha, naomba tuanze kwanza na gazeti hili kabla tujaenda kwenye kitabu hicho, au tusome kwanza hiki kitabu alafu then tutaangalia nini kinachoendelea. Testimony for the Church Volume 5, yani gombo la 5 ukurasa wa 451 aya ya kwanza anasema, kwa amri ya kulazimisha kuanzishwa kwa upapa katika ukiukaji wa sheria ya Mungu, taifa letu. Nabii anaposema taifa letu anazungumzia taifa la Marekani. Anasema taifa letu, tutoe letu tuweka Marekani. Taifa la Marekani litajitenga lenyewe kikamilifu kutoka kwa haki. Anasema wakati Uprotestanti utakaponyoosha mkono wake kuvuka guba ili kushika Mkono wa mamlaka ya Kirumi wakati utakapofika juu ya shimo kushikana mikono na umizimu, wakati chini ya ushawishi wa muungano huu wa sehemu tatu, underline hapo sehemu tatu, tunaenda kupita hapo. Muungano wa sehemu tatu, anasema nchi yetu itakataa kila kanuni ya katiba yake. Nchi itakataa, itarepudiate katiba yake. Sikiliza, na hapo kuwa makini. Leo nchi nyingi zinatamani sana kubadili katiba zao, lakini haujui nini kiko nyuma ya pazia. Sikiliza, anaendelea kusema kama serikali ya Kiprotestanti na ya jamhuri na itafanya utaratibu wa kueneza uongo wa upapa na udanganyifu. Yaani itakataa katiba yake kama serikali ya Kiprotestanti na jamhuri. Kumbuka taifa la Marekani ndio lilianza hivyo, ndio lilionekana kuwa taifa pole. Tunaenda kuliangalia. Sikiliza, anasema ndipo tunaweza kujua kwamba wakati umefika wa utendaji wa ajabu wa shetani na kwamba mwisho umekaribia. Sikiliza, nabii anaeleza kabisa taifa la Marekani hili litafikia wakati litakataa kabisa sera zake za awali ambazo lilikuwa limezisimamia tokea mwanzo na kuanza kuungana na upapa moja kwa moja na kuanza kutoa sera zile za upapa. Sasa naomba twende hasa tuangalie, alafu tutarudi kitabu cha Ufunuo. Naomba twende tuangalie duniani huko wanasema nini kuhusiana na magazeti ambayo yamekwisha kutolewa, habari gani zinaendelea. Naomba sasa kuwa msikilizaji na msikivu ili uweze kuona wapi tumefika na wapi tunaelekea. Gazeti la BBC. BBC hii ni BBC ya Kiingereza, maana Kiswahili hawajalitoa bado. BBC ya Kiingereza anasema, kichwa cha habari hapo juu anasema Louisiana imeagiza amri 10 zibandikwe kila darasa. Hebu sikiliza vizuri. Hili jimbo la huko Marekani limeagiza amri 10 zibandikwe kila darasa. Hebu tusome kwanza upate kitu fulani hapa. Anasema kwa Kiingereza, anasema Louisiana orders every classroom to display 10 commandments. Tusome kwa Kiswahili hapo nimekuwekea. Anasema kila darasa la shule ya umma huko Louisiana limeamriwa kuonyesha bango la amri 10. Anasema hatua ambayo mashirika ya uhuru wa kiraia yanasema itapinga. Hatua inayoungwa mkono na Republican ni ya kwanza ya aina yake nchini Marekani. Sikiliza, anasema na inasimamia madarasa yote hadi ngazi ya chuo kikuu. Yaani kwamba amri 10 wanasema zibandikwe kwenye madarasa, kuanzia maana yake darasa la chini kabisa mpaka chuo kikuu. Amri 10 zibandikwe. Nadhani umeanza kufikiria kwanza, na hilo swali naomba tu endelea kulifikiria, maana najua mpaka sasa unalifikiria. Hivi hizi amri 10 zitakuwaje? Sikiliza, anaendelea kusema, anasema Governor Jeff Landry anasema alitia saini Jumatano. Wakristo wanaona amri 10 kama sheria kuu kutoka kwa Mungu juu ya jinsi ya kuishi. Anasema sheria mpya inazielezea kama msingi kwa utawala wa serikali na kitaifa, lakini wapinzani wanasema sheria hiyo inavunja mgawanyo wa Amerika wa kanisa na serikali. Tulia hapo sasa. Hapa naomba twende vizuri, maana haya tumekwisha kuyaona. Wapinzani wenyewe wanasema hiyo sheria kweli inaenda kufanya nini? Kuvunja mgawanyo wa nini? Kanisa na serikali. Maana yake nini? Kumbuka kuna somo nilishawahi kulitoa nyuma, nikakuelezea jinsi gani kwamba Project 2025, Project 2025, na leo tutaenda kuigusia hapo vizuri. Sasa sikiliza. Yani wapinzani, yani hawa wanaomshabikia Trump wameanzisha hiki kitu cha kuweka amri 10 kwenye madarasa. Lakini wale wapinzani wanasema ndio, yani wanasema kwamba kitaenda kuondoa kizuizi kati ya kanisa na serikali. Maana yake nini? Umoja wa kanisa na serikali unaenda kuunganishwa. Hivi unanielewa hapo?
Naomba nirudie tena. Yaani maana yake nini? Wanaenda kuunganisha kanisa na serikali. Maana yake nini? Kanisa hapa likijiunga na serikali linapata nguvu. Anza kupata akili hapo. Sikiliza, hebu ngoja tuone wanasema nini magazeti mengine. Tuone kuna gazeti inaitwa CNN, Catholic News Network. Anasemaje? Hili ni gazeti la Kikatoliki. Sikiliza, anasemaje? Anasema hiyo hiyo, anasema madarasa ya Louisiana sasa yanahitajika kisheria kubandika amri 10. Yaani madarasa yaliyoko kwenye jimbo lile yanahitajika yabandike amri 10 madarasani. Sikiliza, hebu tuendelee. Anasema hivi, CNN, shule za umma. Underline hapo shule za umma, hiyo sentence. Sikiliza, anasema tutapita huko. Sikiliza, shule za umma za Louisiana sasa zinatakiwa kuonyesha amri 10 katika madarasa yote baada ya gavana wa Republican Jeff Landry kutia saini sharti hilo kuwa sheria Jumatano. Yaani hilo sharti limeshapitishwa kuwa sheria Jumatano. Sikiliza. Anasema mswada wa House 71 anasema ulioidhinishwa na wabunge wa serikali mwezi uliopita unaamuru kwamba onyesho la ukubwa wa bango la amri 10 zenye fonti kubwa. Yaani wanataka hadi ile fonti kubwa, yani maana yake maandishi yaliyokuzwa yaonekane kabisa. Sikiliza, anasema hivi, na inayoweza kusomeka kwa urahisi. Anasema liwe katika kila darasa katika shule zinazopokea ufadhili wa serikali kuanzia shule ya chekechea hadi ngazi ya chuo kikuu. Umeona? Tokea chekechea mpaka chuo kikuu amri zibandikwe madarasani. Bado na kuachia swali, ni amri zipi hizi 10? Tuendelee. Sikiliza, anaendelea kusema hivi. Kabla ya kutia saini mswada huo, Landry aliuita mojawapo ya vipendwa vyake. Anasema ikiwa unataka kuheshimu utawala wa sheria, unapaswa kuanza kutoka kwa sheria ya asili iliyotolewa ambayo ilikuwa Musa. Sikiliza, anasema alipata amri zake kutoka kwa Mungu. Landry alisema. Naomba haya maneno yapigie mstari. Anasema kwamba hizi sheria zilitoka kwa Musa. Sasa naomba uanze kufikiria kwamba serikali leo ikaende kusimamia hivi vitu. Anza kuweka kichwani. Alafu anza kuweka hayo mambo Musa. Alafu nitaenda kuonyesha Musa ni nani amejiita. Naomba unisikilize. Alafu tuone Musa wanayemaanisha ni nani. Maana wengi wengi wanashabikia na wanashangilia la hawajui. Na hizi sheria 10 za Mungu ni Mungu gani huyo? Twende taratibu utaweza kuona. Maana wengi tulipokuwa tunawaeleza kwamba hizi habari kwamba haya mambo yanaenda kuwa halisi, wengi walifikiri utani. Lakini nataka nikwambie leo utani waliokuwa wanauona ndio unaenda kuwa halisi. Ndio wataona kwamba kumbe tunachelewa. Na nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, usichelewe, nisichelewe, nisikutwe sijajiandaa. Muda umeisha. Kama bado tunaendelea kung'ang'ania mijini, tunaendelea kung'ang'ania huko kwenye hayo mashule, leo tunaenda kuona, utaelewa kwamba wapi tunaelekea. Sikiliza, tujue kwamba huyo Musa ni nani ambaye wanamzungumzia hapo. Sikiliza sasa, twende taratibu. Hili hapa ni gazeti la NCR. Tunaposema NCR tunamaanisha National Catholic Reporter. Ni gazeti la Kikatoliki hili. Nakumbuka nikisema tu Katoliki kwenye mabano weka upapa, maana ndio unahusika na hiki kitu. Sasa sikiliza. Na nikisema tu papa, anza Ufunuo 13, mnyama yule wa kwanza, tutaenda kumwangalia. Sikiliza, anasema Ukristo bandia wa Trump ni matokeo ya kimantiki ya Mungu wa Marekani. Ehe. Sasa naomba unisikize vizuri, ni gazeti hili na ni la Katoliki na ndio linasema hivyo. Narudia, anasema hivi, Ukristo bandia wa Trump ni matokeo ya kimantiki ya Mungu wa Marekani. Maana yake Trump anafananishwa kama nani? Mungu wa Marekani.
Sikiliza, anaendelea kusema hapo, mwanamke ameshikilia picha ya Yesu na bango kuhusu Rais Donald J. Trump wakati wa maandamano ya kila mwaka ya March. Sikiliza, huko Washington. Umeona? Hiyo ni toka 2020. Wanamuita Trump ni kama Mungu. Sasa anza kuona hapa, naomba twende taratibu hapa, hatutoi maneno yetu. Kwa wale ambao huwa wanafikiri tunatoa maneno yetu, tunaweka kabisa vithibitisho hapo. Nenda kabisa kwa mtandaoni, kaandike hicho kichwa hapo, uangalie walichokiandika ni nini. Haya, tuendelee, tutamjua Mungu anayemzungumzia. Gazeti la CNN, Catholic News Network. Sikiliza, anasema hivi, hiyo ilikuwa ni Juni 2017. Juni 2017 walisemaje? Sikiliza, anasema Mungu na Doni. Yaani Trump maana yake pale ameandikiwa Mungu na Doni. Wale wa Viswahili vya mtaani wanajua Doni maana yake nini. Watu wanajitaka the Don. Unaelewa nini maana yake? Sasa hapo wanamuita Mungu na Don. Angalia hiyo picha ya Trump iko hapo. Sikiliza, tunaendelea uweze kujua kwamba nini maana ya mambo haya. Nini maana ya hivi vitu? Kwa nini Trump anachukuliwa sasa kama, yani kwa upande fulani watu wanamuona kama Mungu? Maana yake kama Mungu anarejesha nini? Anarejesha taifa hili kwenye amri za Mungu. Naomba unisikilize vizuri sasa hapa. Leo utaenda kuona kwamba unabii umetimia kama ulivyo. Sasa kama huyu Trump anajiona kwamba yeye ni kama Mungu katika hili taifa, sasa tunaenda kuona kwamba nani ambaye atakuwa ni Musa. Kumbuka Musa ndio anaenda kupewa sheria, si ndio? Maana Mungu alipoandika zile sheria amri 10, sikiliza, amri 10 akaenda kumpatia nani? Musa, si ndio? Sasa sikiliza, Musa ni nani? Twende hapo. Na hili somo tulikwisha kulitoa kuhusiana na mtu mmoja anaitwa Mike Johnson. Sikiliza, Mike Johnson hapo kwenye Second Nexus hiyo, sikiliza, anaitwa nani? Sikiliza. Anasema, kumbuka Mike Johnson ni nani? Spika wa bunge. Unapozungumzia spika wa bunge, maana yake anazungumzia nini? Sheria. Maana yake anahusiana na nini? Sheria. Sikiliza, uwe makini, unabii uko umenyooka kama ulivyo, wala haukosei. Sikiliza, anasema hivi, Mike Johnson asema Mungu alimchagua kuwa Musa mpya katika hotuba isiyobadilika. Yaani eti Mike Johnson, kumbuka hapa alisema wapi? Alipoenda kwenye mkutano ule wa Evangelical, kama unakumbuka nilikuonyesha. Tunaona kwamba Mike Johnson akasema kwamba yeye amechaguliwa kuwa kama Musa. Hebu sikiliza, anaendelea kusema katika hotuba kwa wabunge wa Kikristo, Mike Johnson alisema Mungu alimwambia asonge mbele ili kuwa Musa mpya kabla ya kuwa spika. Umeona hicho kitu? Maana yake Mike Johnson sasa ndo Musa. Tuanze sasa. Trump ni kama Mungu. Spika wa bunge Mike Johnson Musa. Swali bado naendelea kukuwekea, ni amri zipi za Mungu hizo wataziweka? Angalia hapo kwenye background. Amri ya nne. Amri ya nne hiyo. Amri ya nne ya Kutoka inayong'aa kabisa unayoiona hapo, inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Hii amri itaandikwaje? Hii amri itaelewekaje? Nakupa hilo swali kwanza, endelea kujiuliza. Endelea kujiuliza ili ujue kwamba wapi tunaelekea. Sikiliza sasa, naomba twende kabisa taratibu ili uweze kujua haya mambo yanaendelea kwa namna gani. Sasa hapa nataka twende vizuri, twende kabisa kwenye hapa kwenye hii kuna vitu ambavyo nahitaji uviangalie hapo, nadhani utakuwa unaviona hapo kwenye channel, nani screen yako, utaona kuna vitu ambavyo vinaongelewa hapo na Trump mwenyewe. Anasema hivi, chini hapo utaona kwenye hiyo Florida Phoenix, sehemu ya chumba cha habari na majimbo unavyoiona hapo. Sikiza, chini tunashuka. Anasema chini hapo utaona, anasema ninapenda amri 10.
Sikiliza, Trump huyo ndo anasema hivyo, ninapenda amri 10 katika shule za umma. Anasema shule binafsi na sehemu nyingine nyingi. Angalia hivi vitu. Anapenda amri 10, moja katika shule za umma, mbili shule binafsi. Maana yake hata wa shule binafsi hawakwepi hapo. Shule binafsi. Anasema na sehemu nyingine nyingi. Anasema Mungu ana maneno bora kama mimi. Trump huyo anasema Mungu ana maneno bora kama mimi. Anasema Mungu ni rafiki yangu mzuri pamoja na ametaja marais hapo kama Putin, amemtaja na Kim Jong, huyo mnamfahamu rais wa wapi? Lakini anasema na wakuu wote. Sikiliza sasa hapa mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, haya siyo maneno yangu, utayasoma mwenyewe kwenye hivyo vyanzo ninavyovitoa. Anasema hivi, Trump anajifananisha na Yesu. Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi. Hebu sikiliza sasa, Trump anajifananisha na Yesu, alafu anasema Yesu alikuwa mfalme wa Wayahudi. Watu wengi wanasema mimi ni mfalme wa Israeli. Trump anajiita mfalme wa Israeli. Sikiliza sasa hapo, anasema Yesu aliteswa, Trump naye anateswa. Umeona sasa hicho kitu? Angalia, hii sio coincidence. Angalia vizuri, haya mambo yamepangiliwa kabisa, utayaona kabisa hapa kuna kitu kinaenda nyuma ya pazia. Nini hiki kitu kinaenda? Kwa nini amri 10 za Mungu zing'ang'anizwe kubandikwa madarasani? Amri gani hizo za Mungu? Naomba twende taratibu. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo bado itaendelea kutueleza habari ya wanyama wawili hawa, ambao hawa wanyama wawili ndio wanaenda kukamilisha unabii. Unabii unaenda kukamilishwa na hawa wanyama wawili, ambao mnyama wa kwanza tunamuona kabisa katika Ufunuo 13. Ufunuo 13 mstari ule ni wa kwanza. Hapa ndipo tunaenda kumpata mnyama wa kwanza ambaye tunaona anafanana na nini? Kimbia hapo mtazamaji wangu, twende kabisa Ufunuo 13. Anasema moja, kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vinywa vyake majina ya makufuru. Anasema, na yule mnyama niliyemwona alikuwa mfano wa chui, na miguu yake ilikuwa kama miguu ya dubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uwezo mwingi. Tumekwisha kusoma mpenzi mtazamaji, huu utawala huu wa Ufunuo 13:1 ni utawala wa upapa, utawala ambao umetoa nguvu zake. Anaposema kwa joka, anazungumzia kwa shetani mwenyewe. Joka ni shetani, lakini kupitia utawala wa kidunia alipewa na mfalme tunayemfahamu kabisa, mfalme wa Ufaransa ndiye aliyeanza kuupatia upapa mamlaka. Yaani kama vile ambavyo ukisoma Ufunuo 12 tunaona kabisa kwamba kipindi kile cha joka ambaye alikuwa anasimamia kama shetani, ambaye shetani alikuwa ametumika kama utawala gani? Ni utawala wa Herode kipindi hicho. Sasa utaanza kuona kwamba shetani ili kutenda kwake kazi anatumia tawala mbalimbali ili kufanikisha malengo yake. Sasa tumekwisha kuelezea utawala wa upapa, structure yake ikoje. Hapa inasema ana mfano wa chui, na tunajua kabisa chui ana sifa gani. Chui ana sifa gani? Naomba tuchukue Biblia. Chukua Biblia yako tuangalie kwamba chui je ana sifa gani? Kitabu ni cha, ngoja tuangalie sifa ya chui. Chui tuone kwamba je, Biblia kwa nini izungumzie habari za chui? Chui yeye ana sifa gani? Twende katika kitabu cha Yeremia 13:23. Yeremia 13:23 anasema, je, mkushi aweza kuibadili ngozi yake au chui madoadoa yake? Kumbe chui hawezi kubadilisha madoadoa yake. Biblia inaposema kwamba chui, je, anaweza kubadili madoadoa yake? Aha, maana yake anamaanisha nini? Anaposema utawala wa upapa una mfano wa chui, maana yake nini? Chui hawezi kubadilika.
Upapa hauwezi kubadilika. Upapa ule uliowatesa watu kipindi cha zama za giza kutokea mwaka wa 538 mpaka 1798, maana yake ni kwamba utawala huu hauwezi kubadilika. Utawala huu unaenda kurudia hali ile ile ambayo uliifanya huko mwanzo, na ndio maana Biblia inakwambia kwamba chui hawezi kubadilika. Kwa hiyo huu utawala huu sasa ambao usiobadilika huu unaenda kutumia utawala gani ili kuweza kuwatesa watu wa Mungu? Naomba unisikilize vizuri sasa. Hapa tutaenda kabisa katika kitabu cha Ufunuo 13:11. Kuna utawala hapa mpenzi mtazamaji, utawala wa Marekani. Huu utawala una sifa gani? Ufunuo 13 mstari wa 11 anasema, kisha nikaona mnyama mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, lakini anasema akanena kama joka. Sasa naomba unisikilize, kuna utawala hapa. Utawala ndio utawala unaonenwa kwamba una mfano wa mwana kondoo. Alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo. Pembe mbili hizi mfano wa mwana kondoo ni nini? Tunajua kabisa kwamba taifa la Marekani ni taifa ambalo lilipokuwa linakuwa lilikuwa ni taifa pole, lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa ni la makimbilio. Wengi ambao waliteswa katika zama za giza walikuwa wanakimbilia Marekani. Kwa hiyo kwa kipindi hicho tokea mwaka 1798 taifa lililozuka ambalo ndio lilionekana kuja juu kwa kasi kwa maendeleo, hutaliacha taifa la Marekani. Taifa la Marekani limepata uhuru mwaka 1776. Kwa hiyo utaona kwamba kufikia mwaka 1798 lilikuwa limeshaanza kuchanua. Kwa hiyo taifa hili likaanza sasa kuwa taifa ambalo lilitetea uhuru wa dini, uhuru wa dhamiri, uhuru wa mtu kutenda kadiri ya anavyo ona ni vyema. Kwa hiyo taifa hili likaweka kabisa msingi wake kwamba hakutakuwepo tena na dini kuongoza serikali. Kwa nini? Kule walikokuwa Ulaya walikuwa wanateswa, maana dini ilianza kuitumia serikali kuwatesa watu wa Mungu. Na hiki ndicho kinaenda kutafutwa, mpenzi mtazamaji. Nataka nikueleze kwamba dini sasa inatafuta mkono wa serikali. Ikishaunganisha kabisa, itaitumia serikali kuwaadhibu wale ambao wanasema kinyume. Na ndio ilikuwa mpango huu wa Rumi ya upapa tokea zamani. Ilitumia mamlaka ya kiserikali kuwaadhibu wote ambao walikuwa wanaenda kinyume na upapa. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, tumekwisha kusoma habari kwamba taifa hili la Marekani kupitia utawala huu ambao tumekwisha kusoma, Unakumbuka kwenye somo la Project 2025, angalia hapo juu, Project 2025 inasema kwamba ulikuwa ni mpango ambao ulioanzishwa toka mwaka 2022 ambao ulikuwa unapanga kumrejesha nani? Donald Trump madarakani. Kwa nini Donald Trump madarakani? Kwamba Donald Trump ndo anaenda kulileta taifa la Marekani kwa Mungu. Yaani maana yake taifa la Marekani linarudishwa kwa Mungu. Anza sasa akilini mwako kutafakari. Neno kurudisha kwao kwa Mungu wanamaanisha nini? Yaani maana yake lionekane kama taswira yake ile ile kwamba lina mfano wa mwana kondoo, lakini nataka nikwambie litaenda kunena kama joka. Unabii haukosei, haukukosea na hautakuja kukosea. Ikiwa Mungu alisema vile, ndivyo itakavyokuwa. Neno la Mungu, soma kitabu cha Isaya 55:11, haliwezi kubadilika. Ikiwa alisema hivi, litatimiza mapenzi yake, halitabadilika. Ikiwa Mungu amesema kabisa taifa la Marekani litakuwa na mfano huo wa mwana kondoo, litaonesha kama linatetea dini, linatetea haki, nataka nikwambie linaenda kunena kama joka. Kwa namna gani? Tuendelee kuona linataka kubandika amri 10 za Mungu. Na ukumbuke kwamba Kama linataka kubandika hizi amri 10 za Mungu, hili taifa la Marekani uwezo wake linatoa wapi? Linatoa wapi? Twende kwenye Biblia yako, Ufunuo hiyo 13, tuone kwamba taifa hili linatoa wapi mamlaka yake. Fungu la 12 Ufunuo 13 anasema naye, yani taifa la Marekani, naye au taifa la Marekani atumia uwezo wote wa mnyama yule wa kwanza mbele yake. Umeona hicho kitu? Maana yake taifa la Marekani linaenda kutumia uwezo wa mnyama wa kwanza mbele yake. Maana yake nini? Mnyama wa kwanza nani? Nimekwisha kuambia upapa. Maana yake taifa la Marekani linaenda kutumia uwezo wote wa utawala wa upapa. Maana yake nini sasa? Upapa unatoa nguvu zake wapi? Tumeona kwa joka. Anza kuhesabu sasa. Tunatoka kwa joka, tunakuja kwa upapa, tunakuja kwa Marekani. Namba ngapi hizo tumefikisha? 3. Twende vizuri mpenzi mtazamaji. Nahubiri, ngoja nifundishe kidogo hapo. Utawala wa joka unaupatia utawala wa upapa. Joka anampa upapa, upapa naye anaenda kumpa huyu mnyama ambaye anatoka nchi kavu. Maana yake tunakuwa na tawala tatu. Sasa utaweza kuona, naomba hapa tujifunze, hapa nifundishe kidogo. Sasa unapoona utawala wa Marekani unatoa nguvu zake kwa mnyama wa kwanza, ambao mnyama wa kwanza ni upapa, tumekwisha kuona. Upapa wenyewe tumeona kwamba unatoa nguvu zake kwa nani? Kwa joka. Kwa hiyo utaanza kuhesabu moja kwa moja kwamba joka, mnyama, upapa, mnyama, Marekani. Tunaona kabisa ni wangapi hao? Watatu. Sasa naomba huu mtiririko uangalie, huu mtiririko ndio unaenda kumaliza yote. Sikiliza, twende kitabu cha Ufunuo 16 tuone sasa mtiririko huo, Biblia inauhitaji. Ufunuo 16 mstari wa 13 anasema, nikaona roho tatu za uchafu zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha lile joka na katika kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo. Umeona hapa kuna watatu. Kuna roho tatu za uchafu ambazo tunaona zinatoka kwa joka, alafu zinatoka kwa mnyama, alafu zinatoka kwa nabii wa uongo. Maana yake ni mtiririko ule ule kutoka kwa shetani, kutoka kwa upapa na mpaka kwa Marekani. Tunaenda vizuri sapo. Sasa utaanza kuona nini kinatoka ndani yao. Sasa tutaanzia huku mwisho. Marekani inatoa kwa upapa. Je, upapa unatoa kwa joka kitu gani? Twende vizuri. Joka ni nani? Ni shetani. Shetani siku zote yupo kinyume na nani? Yupo kinyume na Mungu. Uasi ulipoanza tokea mbinguni, tunaona katika Ufunuo 12, tunaona kulikuwa na vita mbinguni. Ufunuo 12:7 kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na joka, wakapigana na shetani. Tunaona kabisa shetani nini alichokuwa anataka? Ibada. Shetani naye alitaka ajifananishe kama mwana wa Mungu. Maana yake ukitaka kuwa kama mwana wa Mungu, unataka kuwa kama Mungu. Maana yake alitaka ibada. Kwa hiyo mwanzo kabisa tunaona shetani alitaka ibada. Na ndiyo maana sasa tunaona Mungu alipomuumba Adamu, tunaona kwamba akampa maelekezo. Ameumbwa Adamu siku ya sita, ya saba anafikia pumziko, ibada. Siku ya saba hiyo anafikia kuabudu. Tunaona kabisa sasa akapewa maelekezo, lakini shetani anakuja anaondoa maelekezo ya Mungu. Maana yake anataka yeye aabudiwe. Sikiliza, na hii ishara sasa tunaona kwamba iliendelea hivyo kubadilika na kubadilika. Sasa na kukimbiza kabisa kwenye amri za Mungu katika kitabu cha Kutoka 20, amri za Mungu ziko hapo kuanzia fungu la kwanza hadi la 17. Na kwenye amri hizi ndio tunaona wanataka wabandike. Sasa tutaenda kujua kwamba watabandika kitu gani.
Na hapa kuwa makini mpenzi mtazamaji, naomba tulinganishe sasa. Angalia, kuna amri za Mungu. Tuangalie sasa kwamba hizi amri za Mungu ni amri zipi hapo tokea mwanzo zilibadilishwa na zikaleta mgogoro. Utagundua kabisa tokea mwaka huo wa 538 utawala wa upapa ulitawala, na mwisho watu walilazimishwa kutunza siku ya Jumapili kama siku ya ibada. Walilazimishwa kufata maelekezo yote ya utawala wa upapa. Wote waliopingana na hicho kitu waliangamia. Kumbuka, waliosikiliza kabisa somo langu la mwanzo kabisa, tuliwahi kutoa badiliko lilitokea wapi? Tunaona kabisa tokea mwaka 321 vitabu vya Kikatoliki vinasema tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 321 ndipo mfalme huyu Konstantino alipobadili siku ya Mungu ya Sabato ya kuabudu, siku ya leo inajulikana Jumamosi, akaipeleka Jumapili, siku ya jua. Na ndipo tunaona kwamba alibadili pia amri ya pili. Alibadili amri inayohusiana na ibada ya sanamu. Angalia hizo amri, amri za Mungu ziangalie hapo. Angalia na amri za Katoliki, angalia amri za upapa, angalia pale kwenye amri ya 4. Amri ya 4 wao wameweka ya 3 hapo unavyoiona, shika kitakatifu siku ya Mungu. Kwa hiyo neno Sabato likatolewa lisijulikane kabisa, ibada ya sanamu ikaingizwa, amri ya pili ikavunjwa ikatolewa. Kwa hiyo utaanza kuona sasa kama Marekani inataka kubandika amri za Mungu, itaweka amri zipi? Na ili hali yenyewe inatoa maelekezo kutoka kwa utawala wa upapa ambao unatoa maelekezo kwa joka. Maana yake moja kwa moja utajua kabisa kwamba hapa lazima uwe makini. Hapa kuna mchezo unaenda kufanyika. Hata kama wakienda wakabadili pale wakaandikapo Sabato, na hapa unisikilize, hata kama wakiandika pale Sabato, lakini ni Sabato gani? Tutaendelea kuwachunguza. Je, upapa unaposema Sabato unamaanisha Sabato gani? Kitabu cha Papa mwenyewe kinaitwa Laudato Si, kitabu cha ajenda ya mazingira ambayo nimekwisha kukwambia. Ajenda ya mazingira inahusiana kabisa na Sabato ya uongo. Sabato gani wanaizungumzia? Ukurasa wa 237 Papa anasema Sabato yake ni Jumapili. Kwa hiyo watu watahimizwa wasali siku ya Jumapili. Lakini tumekwisha kuona Papa anasema kabisa Sabato yake, Sunday is our mark of authority. Papa anasema kwamba Jumapili ni alama yetu ya mamlaka. Sasa tutaona kwamba utawala unaotaka kubandika amri za Mungu unataka uweke Sabato ipi? Tuone kwamba utawala unaenda kutoa wapi hiyo alama Papa anayosema ni alama yetu Jumapili. Kwa hiyo huu utawala utaenda kuweka hicho kitu. Tuendelee kusoma hapo kidogo, mpenzi mtazamaji, usichoke uweze kuyaelewa haya. Ufunuo 13. Ufunuo 13 anaendelea kusemaje? Fungu la 13 anasema, naye afanya ishara kubwa hata kufanya moto kushuka kutoka mbinguni uje juu ya nchi mbele ya wanadamu. 14 anasema, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi kwa ishara zile alizopewa kuzifanya mbele ya huyo mnyama, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Kumfanyia sanamu. Kumbuka nilikueleza unapozungumzia sanamu, nilikwambia kwa Kiingereza wametumia neno image. Image maana yake ni taswira ya kile kile ambacho huyu anacho, huyu anakuwa nacho. Yaani maana yake nini? We una kioo, ukichukua kioo ukajiangalia kule, kile unachokiona kule ndicho huwa kinaitwa image, na ile image inakuwa inafanana na wewe. Maana yake nini sasa? Hapa anamfanyieje huyu image hiyo? Maana yake image hii itaenda sawasawa na yule, yani watafanana kimaelekezo na kimaagizo. Sikiliza, anamfanyiaje sasa sanamu? Watu wote sasa wataambiwa tunamrudi katika Mungu. Sikiliza, Tunarudi katika Mungu. Maana Trump sasa anasema tunamrudia Mungu. Maana yake nini? Kama tunamrudia Mungu, Mungu atakuwa huyu mmoja. Kama Mungu atakuwa mmoja, maana yake tunaondoa tofauti zetu. Nini? Kwa hiyo kila mtu aangalie kwamba oh, kinachotuunganisha nini? Nilikwambia siku moja kipindi hata Tulia ameenda kule kwenye ile masuala ya dialogue religious kuhusiana na dini, alisema kabisa kwa hapa dini tunatakiwa twende sawa sawa. Sasa kuna kitu kinaondolewa kwenye mgogoro wa kidini nini? Maana yake nini? Wote tuamini Mungu mmoja. Na kama tunaamini Mungu mmoja, maana yake nini? Lazima tushushe baadhi ya vipengele ili tuwe wamoja. Kwa hiyo sasa nini? Makanisa yote yataambiwa kwamba tunaabudu Mungu mmoja. Na kama huyu Mungu ni mmoja, hatutakiwi kutofautiana. Na kama hatutakiwi kutofautiana nini? Basi inabidi tufanye nini? Tuangalie uwezekano wa kuwa pamoja. Anayesema hivyo nani? Marekani. Na kumbuka sasa akiwa anatueleza, anatuelekeza kwa nani? Kwa upapa. Maana yake itamsikiza, je, papa unasemaje? Maana leo mwenye hekima wa kuiongoza dunia hii anaonekana ni papa. Hayo niishakueleza. Upapa ndio unaonekana leo ndio utawala wenye hekima. Ndio unaonekana utawala ambao unaweza kurejesha watu katika Mungu. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba kama upapa ndio unadai unaweza ukarejesha katika Mungu, usishangae kuona Marekani utawala wake unatamka yale yale ambayo upapa umekwisha kuyasema. Hata Rais Obama, kama unakumbuka nyuma tulikwisha kujifunza, aliwahi kutamka hizo sentensi kwamba kiongozi ambaye anaweza kuitawala dunia hamna mwingine isipokuwa ni papa. Hayo tuliangalia nyuma. Utaona viongozi wengi wanamuona papa ndio kama kiongozi. Hata rais juzi tu nimekuonyesha hapa, tukaona kwamba wanamnukuu papa kama alivyosema Papa Francis, kama alivyosema Papa Francis. Kwa hiyo maana yake nini? Wengi wanamwangalia papa kama kiongozi. Kwa hiyo taifa la Marekani linaenda kusukuma ajenda zote za upapa. Na papa anatueleza tunatakiwa tusali siku moja. Maana yake nini? Ajenda hii kinyume chake imefichwa ibada ya Jumapili. Amri ya Jumapili iko karibu, mpenzi mtazamaji, kuliko unavyofikiria. Amri ya Jumapili ambayo tumeambiwa muda mwingi iko karibu kuliko unavyofikiria. Kwa hiyo imeanza kufanyiwa kazi kwa ujanja sana, na wengi watasema oh, haleluya, tunarudi kwa Mungu. Kumbe wanarudi kule kule upapa ulikowatoa, kule kule kwenye mateso kwa watu wa Mungu ambao watakataa kufata hiki kitu. Angalia, upapa umeshaweka ajenda zake. Sasa kuna kitu hapa nikimalizia afu nitoe hitimisho. Maana tumeangalia pia juzi tu tumepata taarifa hapo kwamba ilikuwa ni Jumamosi, ila taarifa tumeiona jana. Utagundua kabisa kwamba utawala huu wa Donald Trump anaonyesha kabisa kwamba ameshinda. Na wengi hata ukifuatilia mitandaoni utagundua kabisa ameshinda. Sasa hapa naomba tusikizane. Sisi sio kwamba ndio tumeenda tukasema kwamba lazima huyu ashinde. Usikilize vizuri. Sisi tunapita kwenye vyanzo walivyoviweka. Kwa nini tunapita mle? Tunapita ili kukuonyesha kwamba ajenda zao wamezipanga. Ndio maana nimekueleza kuhusiana na Project 2025 wameiandaa toka mwaka 2022. Na hiyo wameitoa, wanaeleza kabisa tunamtaka Trump arudi madarakani. Maana yake kama ingekuwa uongo basi Trump asingegombea. Ili kujulisha kwamba ndio ulikuwa mpango wao. Ndio maana umeona kwenye ugombeaji wa sasa hivi amesimamishwa Trump. Kwa sababu si alikwisha kuwa rais. Kama asinge kuwa tena anakuja kugombea, maana yake wasingeeleza habari ya Project 2025. Kwa hiyo tunapita kwenye kile ambacho wao wamekwisha kufanya nini? Kukizungumzia. Kwa hiyo wanaonyesha kabisa kwamba huyu tayari wamekwisha mpitisha. Anaenda kusimamia nini? Ajenda zote ambazo alizibakisha. Na wapenzi watazamaji, tumefika mwisho kuliko tunavyofikiria.
Tumefika mwisho kuliko tunavyofikiria. Yote hayo utayaona kwamba Trump ameonyeshwa kana kwamba alipigwa risasi. Sasa ndivyo ilivyoonyeshwa hivyo kwamba kuna mtu mmoja alitaka kumpiga risasi na baadaye ikawa amepona kama unavyoona kwenye picha yako hapo. Lakini tunaona baadaye alionyesha ishara ya nini? Ya ushindi. Yani maana yake ameshinda. Sasa mimi sipo kwenye hoja hiyo. Hoja ninayotaka kukueleza ni kwamba huu utawala, wapendwa, kuanzia mwaka 2025 tunatakiwa tuwe makini sana. Kumbuka kwenye ratiba ya utawala wa upapa ameisha kwisha kutueleza wale ambao mmefuatilia ratiba, anasema kabisa ajenda zake 2030, time is running out. Maana yake nini? Kwenye hii miaka hii wapendwa, kuanzia 2025, miaka hii mitano inayokuja, Wasabato na watia moyo wale Wasabato ambao wamekuwa wakifunuliwa hizi kweli, na watia moyo kwamba tumekaribia nyumbani. Kama ulikuwa unafanya mzawa kusikiliza tu wachungaji, unapoteza muda. Na wale ambao hawaijui Sabato wanasikiliza haya masomo, nataka nikutie moyo kwamba Jumapili ndio inaenda kupitishwa kuwa siku ya ibada, na mpaka watatumia mashule. Kwa nini mashule? Hii ndio pointi ya mwisho naenda kufunga. Kwa nini mashule? Kuna kitabu kinaitwa The New World Order, ila kwenye hicho kitabu wamenukuu nukuu moja ambayo tutaenda kuiangalia sasa kwamba nini walichokipanga kupitia mashule. Maana wengi hata tumekwisha kujifunza habari ya ubovu wa mashule, wanatuona kana kwamba tumechizi, kana kwamba hatutaki watu wapate elimu zao. Lakini nataka nikwambie Mungu ana elimu tofauti kuliko unavyofikiria. Anasema nini kwenye hicho kitabu? Anasema hivi, ipo kwa Kiingereza nimekuwekea na kwa Kiswahili. Anasema we must win the common people in every corner. This will be obtained chiefly by means of the schools. Kiswahili hapo nimekuwekea, anasema lazima tuwashinde watu wa kawaida katika kila kona. Anasema hii itapatikana hasa kwa njia ya shule. Umeona hicho kitu? Tulia. Itapatikana kwa njia ya shule. Kule hivi nilikwambia underline neno shule za umma. Na hapo usikilize vizuri. Nilikwambia underline shule za umma ndio utanielewa. Na shule hizi za private. Leo Waadventista wa Sabato wameiga shule za kidunia. Watu ukiwaambia wanakuambia kwamba wewe hutaki watu wasome, wewe tutaelewa. Sikiliza, anaendelea kusemaje hapo? Anasema we must acquire the direction of education of church management of the professorial chair. Anasema of the pulpit. Kiswahili anasemaje? Anasema lazima tupate mwelekeo wa elimu ya usimamizi wa kanisa wa kiti cha uprofesa na mimbari. Yaani kumbe hawa ajenda yao mpaka mimbarani wakamiliki. Kumbuka hawa ni akina nani? Hawa ni Illuminati. Illuminati unakumbuka tulikwisha kuzungumzia habari zake. Haya ni sijui niwaambieje wapendwa, maana tumekwisha kuzungumzia habari ya majasusi, tukajifunza kidogo, tukagusia Illuminati. Wote hawa wanahusikana kwenda kabisa kuharibu, kubomoa mafundisho ya Kristo kwa njia ya kupitia shule. Watu ukiwaambia hawataki kuelewa, ila ipo siku tu utaelewa. Time will tell. Sikiliza, anaendelea kusema they, yani wanani? The Illuminati, imeandikwa hapo, contrived to place their members as tutors to the youth of distinction. Anasema wao, yani Illuminati, walipanga kuweka washiriki wao kama wakufunzi kwa vijana wa kutofautisha. Umeona? Wakufunzi kwa vijana. Ili somo wapendwa nisilielezee sasa hivi, nitakuja kulielezea baadaye. Kwa nini vijana?
Haya makanisa utaweza kuona kwamba sasa wameyaunganisha kwa njia mbalimbali. Utaangalia kwa mfano njia ya kwanza ambayo walitumia ni kuhakikisha kwamba makanisa yote wanayaunganisha pamoja. Hebu twende tukaangalie hiyo nembo ambayo unaiona hapo Mkono huo wa kushoto, hiyo ni nembo ya Illuminati. Hiyo nembo ukiangalia ina pembe tatu, iangalie vizuri, alafu katikati kama ina jicho, alafu pembeni kule angalia vizuri, ni kama ina mwanga wa jua, yani ni kama inatoa miale fulani. Sasa naomba uangalie kabisa na nembo, kwa mfano General Conference ambayo waliitoa, hii nembo ambayo waliitoa ambayo tumekwisha kuizungumzia sana muda mrefu, iangalie na yenyewe pembe tatu yake ilivyokaa. Muundo wake imekaa kwa muundo wa pembe tatu. Ukiicholea pembe tatu inakaa vizuri kabisa. Maana yake ni muundo ule ule kama hii nembo ya Illuminati ambayo unaiona huko, na ile dunia ambayo wanadanganya kwamba dunia sijui dunia ni ujumbe tunahubiri kwa dunia, lakini hapana. Hizi nembo ukiziona zote zinakuwa zinafanana. Angalia vizuri, wewe angalia mwenyewe pale unapoona mshale huo unaokuelekeza. Sasa utagundua kwamba hii miale ambayo wanatudanganya ni miale ya moto inaendana kabisa na ile jua, kama unavyoona kule miale ya jua. Kwa hiyo hii bado ni ibada ya jua ambayo wanatuambia mioto eti ni Roho Mtakatifu, lakini hapa sio Roho Mtakatifu. Tuliona kwenye Ufunuo 13 fungu la 13 tuliona kabisa kuna moto wa kigeni hapa, na huu moto wa kigeni sio injili ya kweli, maana yake ni injili ya kishetani. Sasa utaweza kujua kabisa kwamba huu mfanano huu, angalia hii pembe tatu vizuri, angalia na pembe tatu ya huku kwenye hii alama ya Illuminati. Maana yake kuonyesha kwamba hawataki sasa hivi makanisa yawe na ujumbe wa pekee, ujumbe tofauti, na ndiyo maana lazima wabadilishe nembo hizo ziweze kuonyesha utawala wao. Na wengi ukiwaambia maneno haya wanaona kama unadanganya, wanaona kama unatania, lakini ipo siku wataelewa. Kwa hiyo utaanza kuona sasa nini maana ya pembe tatu. Pembe tatu maana yake ni kwamba utawala huu unakuwa ni ngazi moja inakuwa juu, inatoa maelekezo chini, na ndiyo maana ya pembe tatu. Wengine wanauita kama utawala wa msonge. Maana yake ukiona kwamba anakuweko rais juu, anawapa maagizo walioko chini. Angalia hata huu mfumo wa hii nembo huu wa GC, maana yake maelekezo yanatoka juu yanakuja chini. Wengi wanadanganywa na hawa viongozi wanaosema utawala usio wa msonge, lakini ni msonge kwa wale wasiofahamu, na ndiyo maana maelekezo yote wanayatoa kutoka juu yanakuja chini. Ni kama vile vile tu Illuminati wanavyofanya kwamba kunakuwa na oda zinatoka juu, kama vile tawala tunaona za kiserikali, oda huwa inatoka juu, kwa hiyo wengine wanatekeleza. Sikiliza kwa umakini hapa ili uweze kuelewa. Mungu atusaidie tuweze kuelewa haya. Hizi ni mbinu za adui shetani kuweza kuteka watu wa Mungu. Fumbuka macho, fumbuka macho, amka. Hebu sikiliza tena, endelea kuangalia namna huu utawala wa msonge ulivyokuwa.
Sasa tusikilizane. Viongozi wengi wanatuambia kwamba utawala huu sio wa msonge, lakini nataka nikwambie leo kwamba utawala huu ni wa msonge. Kwa namna gani? Viongozi GC ndio wanatoa maelekezo chini, washiriki wanayapata. Ndio alama ile ya pembe tatu. Maana yake nini? Wao wakitoa maelekezo wote mnayafata chini. Kwa mfano, naweza kukupa mfano kufunga makanisa. Kipindi kile cha uviko, si ndio walikuwa wanasema hayo? Fungeni makanisa, barua zikaletwa makanisani, washiriki hata hawakuombwa ushauri. Washiriki wengine walikuwa na nuru juu ya haya mambo, lakini hawakuombwa ushauri. Ushauri uliotoka ni fungeni makanisa. Unaambia tunafunga ili iweje wakati tunamtegemea Mungu? Fungeni makanisa. Maana yake nini? Utawala wa juu mmoja unawaongoza wa chini wote. Kwani leo nikuulize, makanisa mangapi leo yanatishiwa kufutwa hadi? Yakienda kinyume tu anaambiwa tutawafuta, tutawatenga. Huu utawala ndio unaoendelea. Kwa hiyo tunapozungumzia habari ya nembo, hatuna biashara nyingine ila kukuonyesha tu kwamba hiyo nembo ishara yake wameukataa ujumbe. Wamebeba ujumbe kabisa wa kipagani, ujumbe ambao hautahubiri kweli za leo. Ndio maana masuala ya kuhubiri upapa kwenye net event utazuiliwa kabisa. Wachungaji leo makanisani, we ni shahidi huko kanisani uliko, wenda una miaka 5 hata unabii hahubiriwi. Yaani mpaka haya ndio kwambia amri za Mungu zinaenda kubandikwa madarasani, wachungaji wanalia amani tu.
Wanalia amani tu makanisani, wanahimiza tusoma lesoni, soma sijui nini. Maskini watu wanaenda hawapati ukweli. Leo mitaala imebadilishwa, elimu ya kidunia ndiyo elimu ya kanisa leo. Kwa nini haya yote wameungana? Alama hiyo, nembo unayoiona hapo ya Illuminati inaonyesha kabisa kwamba hawa wako pamoja. Watakukatalia na watu sasa wanafikiri kwamba mpaka waje waambie jamani, sisi unajua tunaendana na hawa. Hautakuja huo muda. Kila siku watakwambia tu sisi ndio tuna kweli, wala hatujaasi. We baki humu humu kwenye boti. Kama Papa nilivyokuonyesha anasema kwamba tumo kwenye boti, kwenye meli hii tumo sisi sote. Nilikuonyesha siku ile. Na hao wanafuata mfano ule ule wa upapa. Na ndio maana nitakwambia hautahubiriwa hizi kweli, hautafundishwa namna ya kujiandaa. Wachungaji kila siku wanakuambia baki mjini. Yaani mpaka sasa hivi kweli, sasa hivi, yaani uniambie wapendwa, ni miaka michache mno imebaki, huwezi ukaniambia unatafuta elimu za kidunia. Labda utakuwa haufahamu wakati tunaoishi. Nataka nikwambie mpenzi mtazamaji, labda kama utakuwa ufahamu muda tunaoishi, lakini kila ambaye atafahamu kwamba tunaishi kipindi gani, kipindi ambacho tunakiishi ni karibu kabisa na kufungwa kwa historia ya ulimwengu huu. Mtu mwenye akili kabisa ya kufahamu Bwana wake amekaribia, hawezi kwenda kutafuta elimu za kidunia, hawezi kukaa na tafuta mambo ya kidunia. Hautamkuta anacheza magwaride, hautamkuta anaimba hovyo, utamkuta kwenye kuchunguza moyo, kwenye kukesha na kuomba. Basi tunapofunga kabisa na nukuu ambayo tunafunga nayo 621 Pambano Kuu, 621 Pambano Kuu inasema, wakati wa taabu na uchungu ulio mbele yetu unahitaji imani ambayo inaweza kustahimili uchovu, kuchelewa na njaa, imani ambayo haitaweza kuzimia katika kujaribiwa vikali. Kipindi cha majaribio kinatolewa kwa wote ili kuandaa kwa ajili ya wakati kama huo. Anasema Yakobo alishinda kwa sababu alivumilia na kudhamiria. Sikiliza, ushindi wake ni ushahidi wa nguvu ya kuomba bila kukoma. Wote ambao watang'ang'ania ahadi za Mungu kama alivyofanya Yakobo na kuwa na bidii na ustahimilivu kama alivyokuwa, watafaulu kama yeye alivyofaulu. Wale wasiokuwa tayari kujikana nafsi, wale ambao wanaogopa kwamba elimu bado tunazipenda, wale ambao bado wanawaza tutafanya nini maisha ya huko, tutaishije kijijini sisi. Wale ambao bado hawajajua jinsi matukio yanaonyesha tumefika mwisho, bado wanashangaa shangaa. Sikiliza, anasema kuumia na kuteseka vibaya mbele za Mungu, ambao hawako tayari kuumia na kuteseka vibaya mbele za Mungu. Sikiliza, anasema kuomba sana na kung'ang'ania mbaraka wake hawataupata. Mpenzi mtazamaji, kama uko tayari kufanya hivi vitu, huu mbaraka hautaupata. Sikiliza, anamalizia kusema kushindana na Mungu ni wachache kiasi gani wanaojua maana yake, ni wachache kiasi gani ambao daima wamekuwa wakirarua roho zao mbele za Mungu kwa shauku kubwa mpaka wapate kila aina ya nguvu. Wakati mawimbi ya kukata tamaa ambayo hakuna lugha inayoweza kuelezea yatakapokuwa yakivuma dhidi ya mwombaji, ni wachache kiasi gani watakaong'ang'ania ahadi za Mungu kwa imani isiyokaribia, usiyokubali kushindwa. Sikiliza mpenzi mtazamaji, wale ambao kwa sasa wanafanyia mazoezi madogo sana ya imani wako katika hatari kubwa sana ya kuanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na kwenye amri. Sikiliza mpenzi mtazamaji, wale wote ambao hawataki kuelewa ujumbe, roho ya unabii inasema na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri.
Watafanya nini? Anaendelea kusema hivi, wataanguka chini ya nguvu ya madanganyo ya kishetani na kwenye amri ya kulazimisha dhamiri, na hata kama wanalivumilia jaribu, watatumbukizwa kwenye dhiki kuu na mateso makali sana katika wakati wa taabu, kwa sababu kamwe hawakuifanya kuwa tabia yao kumtumaini Mungu. Watalazimishwa kujifunza mafundisho ya imani walioyapuuza chini ya msukumo wa kutisha wa kukatisha tamaa. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wangu, tutaenda kulazimishwa kujifunza haya. Wakati wanahubiri The Signal for Flight TV, watu wanacheka, wanaponda, wanakomenti komenti zao, wanacheka wakiwaita wajinga wahubiri, wakiwaita wamelewa, wakiwaita kina Nuhu kipindi hicho kwamba ho, umelewa Nuhu. Nataka nikwambie, muda utakapofika watalazimishwa kuamini yale walioyakataa wakati wakiwa na uchungu sana. Watawakimbilia watu wa Mungu, tuelezeni, mbona mlikuwa mnasema? Watu wa Mungu hawatakuwa na muda tena. Mpenzi mtazamaji, nataka nikusihi wewe ambaye umetafuta kweli lakini unakutana na wachungaji wanakatisha tamaa, nataka nikwambie usife moyo, songa mbele, maana watakuja kuyakumbuka, lakini wamechelewa sana. Nabii anasema kama tumeshindwa kufanya kazi wakati wa amani na usalama, tutakuja kuifanya kazi wakati wa kukatisha tamaa sana, tena ukiwa na vipingamizi vingi. Mungu akusaidie. Fanya maamuzi kabla hujachelewa. Fanya maamuzi ya kuishi ukweli hata kama uko peke yako. Najua kuna baba, kuna mama mmoja, kuna mtoto mmoja, dada, kaka, familia fulani, mchungaji fulani, naamini wapo wanaosukumwa moyoni, anawaza mbona kama kweli, ila bado mifumo imewabana. Ninalijua hilo, lakini nataka nikutie moyo, songa mbele, simama hata ubaki peke yako. Ya nini kung'ang'ania dunia upoteze nafsi yako? Ya nini kung'ang'ania mifumo iliyomkataa Mungu upoteze roho yako? Mungu anakuita leo, fanya maamuzi kabla hujachelewa. Sauti hii ikakuamshe mpendwa. Haujui umebakiza sauti ngapi. Mungu akusaidie, Mungu anisaidie. Tunapoenda kupiga magoti, tunamweleza Mungu, Mungu akatusaidie tuweze kuamka kabla hatujachelewa milele. Mungu akubariki unaposambaza na kushare masomo haya. Unapomwona rafiki una share. Mungu akubariki. Unaposubscribe kupata masomo mengine, Mungu akubariki, akusaidie. Wengi wanafikiri tunatafuta subscribers, wanapoteza muda. Hatuna muda huo mpendwa. Tuna muda tu wa kukuambia ukweli wa leo wa wakati huu. Hatupelekwi popote na subscribers, lakini tunachoamini ni roho zinatafutwa kwa ajili ya kuokolewa. Mungu akubariki wewe ambao umeendelea kusapoti kazi kwa maombi yako na sehemu zako za mali. Mungu akubariki. Ipo siku utajua haukuwa umepoteza. Mungu awabariki wapendwa. Mungu azidi kuwa pamoja nanyi. Tukutane mbinguni kwa neema ya Yesu Kristo. Maana hujui, wengi wapo watapoteza maisha yao katika sauti moja tu ya mwisho. Wengi wapo watakutana na sauti moja tu kama mwizi msalabani, ndo sauti ya kuokolewa. Kwa hiyo haujui umebakiza sauti ngapi kusikiliza. Mungu akusaidie. Basi kama una nafasi tuweze kupiga magoti tuombe. Tuombe. Baba yetu mwema, Baba mtakatifu ketie mahali pa juu mbinguni, tunasema asante kwa wema wako na ulinzi wako ambao umeendelea kutulinda mpaka masaa haya tumemaliza kujifunza. Jina lako litukuzwe. Masaa ya Bwana tunajikabidhi mikononi mwako, tunaomba utulinde, tunaomba utushike, tunaomba utusaidie ukweli huu ambao tumejifunza tukaweze kutilia maanani kabla hatujachelewa. Dalili zote zinaonyesha kwamba mambo yote yamekwisha, mwisho umefika. Tusaidie Bwana, tusiendelee kuwa na mioyo migumu, tusiendelee kufata mikumbo, tusiendelee kufata viongozi wasiokuhitaji. Bwana katusaidie tukaweze kusimama imara dakika hizi.
Hizi za mwisho. Penzi mtazamaji na msikilizaji wanaosikiliza masomo haya Bwana, wanapoendelea kutathmini namna gani watafanya mabadiliko katika maisha yao, Bwana kamwangazie kijana yule, mama yule, baba yule, kaka yule, dada yule, mchungaji yule, mwinjilisti yule, anatamani aishi kweli. Mtu fulani yule hata haijui sabato yako, lakini anatamani aishi. Bwana kamsaidie, muonyeshe sabato ya kweli Jumamosi, akaitunze mahali popote alipomsaidie kwa uwezo wako, akaweze kuishi na kujiandaa kabla ya kuchelewa. Bwana, najua wengi wanapitia vita mbalimbali. Tunajua kwamba wengi wanapitia mapambano makali Bwana, maana ndiko likotupitisha sote Bwana. Na kusii kamwangalie mtu fulani anayetamani kunyanyuka bila woga, akasimame kwa ajili ya kutetea ukweli wako dakika za mwisho. Asante Bwana kwa sababu utakuwa pamoja na wote ambao wamekuwa wakienda bega kwa bega na kazi hii. Endelea kuwabariki kwa namna ya pekee. Siku moja tukutanishe Yesu anapokuja mara ya pili, tukawe miongoni mwa watakao mlaki. Ni furaha iliyoje kuona kijana yule The Signal for Flight TV alisikia na hatimaye akakujua wewe kama vile sisi tulivyokusikia na tukakujua. Oh, itakuwa ni habari njema ya furaha. Bwana, tunaomba siku ile tuwepo pale na mpendwa mtazamaji na msikilizaji. Sante Baba kwa sababu tunaomba na kuamini kuwa utakuwa pamoja nasi, kwani tumeomba pia na kuamini kuwa hata tuliye naye hapa, walioko hapa wote, tunaamini siku moja kwa namna ya pekee Bwana tutafika kwa neema ya Kristo Yesu. Sante kwa sababu maombi yetu tunaomba katika chumba cha pili kabisa cha patakatifu pa patakatifu mbinguni. Tunaamini yatakubaliwa, sio kama tutakavyo Bwana, bali mapenzi yako yakatimizwe katika Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Tumeomba na kuamini, amina.